Yes, mambo vipi mwanamichezo popote pale ambapo ulipo, ni kukaribishe sana sana sana. Nikukumbushe tu kama bado haujawa mwanafamilia wa Kemgongo TV, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuwa mwanafamilia wa Kemgongo TV, na hii ni rahisi sana, ni kwa kuyabonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako hivi sasa, ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Kemgongo TV. Kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii ni kukaribishe sana pia ndani ya dokezo za kimichezo, na leo hii ndani ya dokezo za kimichezo bwana, tunakwenda kuangazia kuhusiana na ishu nzima ya usajili ambayo tunafahamu kabisa kwamba tupo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, ndani ya dirisha dogo la usajili ambapo vilabu mbalimbali vinaendelea kufanya sajili mbalimbali za wachezaji mbalimbali, Young Africans wakifanya sajili mpaka hivi sasa tayari sajili mbili wamekwisha kuzitambulisha, lakini pia na vilabu vingine ambavyo katika namna moja au nyingine bado havijatambulisha, lakini tayari vimekwisha kuweza kutambulisha wachezaji ambao wamewasajili. Sasa leo hii sisi tunakita kambi katika kikosi cha mnyama mkali Simba Sports Club ambaye naye pia anaendelea kujifua kimya kimya huko mwituni kuhakikisha kwamba anarejesha makali yake ambayo yamepotea kwa muda mrefu sana katika namna moja ama nyingine. Baada ya kuweza kumpata kocha mpya, sasa wanarejea kuhakikisha kwamba wanafanya makubwa sana katika dirisha hili dogo la usajili. Na taarifa za ndani kabisa kutoka katika mojawapo ya viongozi wa Simba Sports Club kuhusiana na ishu nzima ya usajili inaeleza kwamba wako mbioni kumrejesha nchini nyota wa zamani wa kikosi cha timu ya Young Africans, lakini pia na kikosi cha RS Berkane, raia wa DRC Congo. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda. Wengi mtakuwa mnamfahamu Tuisila Kisinda, performance ambayo alionyesha alipokuwa na Young Africans baada ya kutimkia pale nchini Morocco katika klabu ya RS Berkane. Sasa kikosi cha Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inaelezwa kwamba wamekwisha kuanza kufungua mazungumzo na Tuisila Kisinda na kuweza kumrejesha nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kumpa nafasi katika kikosi hicho katika namna moja ama nyingine. Hii inakuja baada ya wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Steve Barker ambaye amehitaji kwa ajili ya kuweza kuongezwa nguvu zaidi hususan katika eneo za winga. Hapa nazungumzia winga zote mbili, kulia na kushoto. Sasa suggest zaidi imekwenda kwa Tuisila Kisinda. Kwa nini Tuisila Kisinda? Moja ambapo ama miongoni mwa sababu ambazo zimewafanya wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club kumchagua Tuisila Kisinda na si wengine ni kutokana na uzoefu ambao wanao wa kuifahamu ligi yetu. Tunafahamu vizuri kabisa Tuisila Kisinda anaifahamu ligi yetu katika namna moja ama nyingine, in and out. Amewahi kucheza kwa mafanikio makubwa sana akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini pia mbili ambayo amekiangalia pia ni falsafa ya mwalimu Steve Barker, ambaye mwalimu Steve Barker yeye anapenda kucheza mpira wa kasi sana, mpira wa kumiliki, lakini ni mpira wa kasi sana. Hivyo mwalimu Steve Barker yeye anahitaji wachezaji ambao wako kasi, wachezaji wenye spidi, na moja ya mchezaji ambaye wamemuona kwamba anaweza kumfaa kocha huyu basi ni Tuisila Kisinda kutokana na spidi yake. Spidi yake ndicho kitu ambacho wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameona kwamba kinaweza kikamfaa zaidi kocha Steve Barker kutokana na aina ya uchezaji wake kocha huyo, namna ambavyo anacheza. Hivyo taarifa zinaeleza kwamba huenda nyota huyo akapewa kandarasi ya miaka 2 na kurejeshwa hapa nchini Tanzania akiwa na uzi mwekundu na mweupe katika namna moja ama nyingine, baada ya kuja Tanzania akiwa na uzi wa njano na kijani, nazungumzia Young Africans. Sasa rasmi atakuja nchini Tanzania akiwa na uzi mwekundu na mweupe kwa upande wa kikosi hicho cha wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia tu. Nikukumbushe tu kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako hivi sasa, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza tu kuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Kwani kumbuka tu kwamba ukiyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi utaweza kuwa wa kwanza kabisa kuwa unazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.